Sio kila eneo unaweza ukafanya kitu kwa ajili labda ya maendeleo yako na ukafanikiwa. Sio kila mahali unaweza ukawekeza na ukaona matokeo. Sio kila sehemu unaweza ukafanya biashara na ukaona kabisa vile ambavyo you grow, vile ambavyo unakuwa. Na pia sio kila mahali unaweza ukaishi na kuona maisha yako vile ambavyo yanaendelea kuimprove ama vile ambavyo yanaendelea kuwa vizuri. Manake kuna utaratibu katika ulimwengu wa kiroho ambao ni lazima tuuzingatie sana. Kwa nini unaweza ukafanikiwa hapa na usifanikiwe kwingine? Ama kwa nini unaweza ukafanikiwa kwingine na usifanikiwe hapa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe katika ulimwengu wa roho namna ambavyo anga katika ulimwengu wa roho vile ambavyo linaweza likatenda kazi na namna ambavyo linaweza likawa limeachiliwa kwa ajili ya kuachilia baraka kwako, ama linaweza likawa limeshikiliwa na kukamatwa kwa ajili ya kuzuia baraka zako. Hivi vitu tunazungumza vipo na ni halisi kabisa. Ni halisi kabisa kwenye maisha yetu ya kila siku, ni vitu halisi kabisa. Unaweza ukawa ni mtu ambaye labda ulikuwa unafanikiwa mahali fulani, lakini ulipohama tu, uliposhifti kwenye lile eneo, umejikuta kila kitu kimekata, umejikuta kila kitu kimebadilika kabisa. Yani labda kwenye eneo la biashara, uwekezaji, uchumi, eneo lolote la maisha yako, ni mtu ambaye performance ya maendeleo na mafanikio ilikuwa iko very high, ilikuwa juu sana, ilikuwa juu sana, lakini ulipoondoka kwenye eneo fulani mabadiliko yakaonekana. Lakini naweza nikazungumza na wewe ambaye labda ulikuwa kwenye mazingira fulani na yamebadilika sana, yamebadilika sana. Ulikuwa ni mtu ambaye labda haufanikiwi mahali fulani, lakini uliposhift na kwenda sehemu nyingine, at least unaanza kuona kama kuna milango inafunguka, ni kama unaanza kuona kama kuna neema ya mafanikio, ya baraka ambayo inaachiliwa kwako. Hivi vitu vina operate katika ulimwengu wa kiroho na vina operate kwa kiwango kikubwa sana, whether you know or you don't know, haijalishi unajua ama haujui, lakini kazi hii katika ulimwengu wa roho inaendelea. Kazi hii katika ulimwengu wa roho inaendelea. Yule Mungu wa dunia hii ambaye ni Ibilisi, Shetani, bado anafanya kazi, na kazi kubwa ambayo anaifanya ni kuhakikisha anazuia kutimia kwa ahadi za Mungu kwenye maisha ya watoto wa Mungu. Hiyo ndo vita yake kubwa. Anachopambana Shetani ni kuzuia ahadi za Mungu. Zimeshaachiliwa, zimeshaachiliwa kabisa. Mungu bado haja hold yet ahadi zake, anasubiri mtu aombe ndo. No, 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 no. Zimeshaachiliwa na zipo kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Na ndo maana kuna pattern ukizijua, kuna password, kuna kodi ukizijua, unajikuta maisha yako yanaenda sawa kabisa. Sasa moja kati ya pattern ama moja kati ya password ambayo pia unapaswa kuitambua mara zote hata unapoingia katika maombi ni kuzingatia kwa habari ya anga. Anga ulilopo sasa hivi limefunguliwa kwa ajili ya baraka zako. Wakati mwingine utaendelea kustruggle sana sana sana. Wakati mwingine utaendelea kuhangaika sana sana sana, na unashindwa basi hata kupiga magoti kumuuliza Mungu. Unaona kabisa miaka inaenda miaka inarudi, majibu yako hauyapati kwenye maombi ambayo unayaomba. Ni mtu ambaye unafunga sana, lakini bado still unaona kuna vitu vimekamata, kuna vitu vimeshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes ni eneo la anga tu, mahali ulipo. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia utafahamu yale maombi ya siku 21 ambayo alikuwa anayaomba Daniel, namna ambavyo alikuwa amedhamiria kabisa kuomba na akaingia kuomba. Ile dhamira yake tu ya maombi Mungu tayari alishasikia, kwa sababu ni wazi Mungu anasema hata kabla hamjaomba mimi nasikia. Kwa hiyo ile dhamiri ya ndani ya Daniel kwenye kuingia maombi ya siku 21 na ya kufunga na kumtafuta Mungu kwa habari ya mambo ambayo alikuwa anayasogeza mbele zake, tayari Mungu alishaona na Mungu alishaachilia msaada. Na ndio maana yule malaika alivyokuja akamweleza wazi, akamwambia mapema kabisa, mapema kabisa nilishakuwa nimetumwa kuleta jibu la maombi ambayo unayaomba, lakini kuna mkuu wa anga, kuna mfalme wa anga. Sasa yule alikuwa ni wa Uajemi, alikuwa ni wa kule. Mfalme wa anga wa mahali unapoishi ni nani? Mfalme wa anga wa mahali unapofanya biashara ni nani? Mfalme wa anga wa hapo ulipo ni nani? Wakati mwingine tutaendelea kustruggle sana, lakini tunashindwa kutoboa hapa juu kwa sababu kuna mfalme wa anga ambaye tayari anamiliki hapo, ambaye tayari anatawala hapo. Sasa unajua kabla, wakati mwingine ndio maana tunatakiwa tunapoomba tuwe very yani specific, yani to focus, yani jua unachokiombea. Tusiombe tu kwa sababu, ndio maana Biblia inasema mnaomba vibaya, kwa sababu sometimes tunaomba tu kwa kukurupuka. Wakati mwingine unayo mamlaka ya kukamata anga, ya kukamata hapo mahali, ili baraka zinapoachiliwa kwako zikufikie kwa wakati. Wakati mwingine anga linaweza likachelewesha. Anga la kule Uajemi lilichelewesha baraka na majibu ya Daniel wakati anaomba. Sasa wakati mwingine hata majibu yako yanaweza akawa yanachelewa mara kwa mara, na unashindwa kabisa kuelewa tatizo liko wapi, mpaka unakuja madhabahuni unaanza kulalamika, najisikia kukata tamaa, najisikia kuvunjika moyo, Mungu ni kama anawasikia tu wengine anisikii mimi, Mungu ni kama hivi. Nisikilize nikwambie, mimi ninachokufunulia sasa hivi na kukusaidia ni kwa habari ya siri ambazo labda huenda ulikuwa hauzifahamu.
Na nataka nikupe kitu cha wazi kabisa uweze kuelewa. Na wala sitengenezi maisha yako kuwa magumu, na kutengenezea mazingira ya kumwamini Mungu, kwa sababu kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Nothing is impossible. Hakuna linaloshindikana kwa Bwana. Maanake ukishayajua haya mazingira, tengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu, ili Mungu aanze kutengeneza mazingira ya kukusaidia wewe. Wakati mwingine una struggle kwenye eneo ambalo you will never, haufanikiwi hapo kirahisi, mpaka umevunja hayo maagano, mpaka umetoboa hilo anga, umetengeneza mazingira ya utakaso kabisa kwenye hilo eneo. Vinginevyo utaendelea kuomba na utabaki unaomba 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 mpaka unafika mahali unakata tamaa, unahisi kwamba Mungu hayupo, lakini Mungu yupo. Mimi nakwambia ukweli, Mungu yupo. Anasaidia wengine, mbona ananisaidia mimi, mbona? Manake Mungu yupo. Kuna mahali nataka nikutengenezee utaratibu wa maombi ya vita uweze kuelewa wazi kabisa ya kwamba eneo nililopo sio eneo salama. Eneo nililopo, huu utawala sio wa kawaida. Nisikize nikusaidie kitu kimoja. Nisikize nikusaidie kitu kimoja. Haya mambo usipoyaelewa yatakutesa sana. Na nataka nikupitishe mpaka kwenye andiko. Kuna kitu nataka nikusaidie uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Na ndio maana tunaendelea kuachilia hivi vitu. Unapopata changamoto, unapohitaji msaada wa kiroho zaidi, nambari yetu ya simu bado tunaiweka wazi ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Unapiga ama unatuma message na kuna namna tunakufikia kwa wakati na tunaona vile ambavyo tunaweza tukakusaidia katika kuelewa maisha ya kiroho na ulimwengu wa kiroho, hasa vile ambavyo unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mfano halisi kabisa ambao nataka niwaachilie kwako. Kila mahali pana utawala wake, kila eneo lina utawala wake, kila mipaka ina utawala wake. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo ambayo unapaswa kuyaelewa kabla ya kuingia tu kuomba. Tengeneza mazingira ya kujua utawala wa mahali hapo ni utawala wa aina gani, lakini sio tu kukimbia, sio tu kuondoka unaendelea kukimbia. No, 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 no. Tengeneza mazingira ya kumuita Mungu, alafu Mungu ndo atajua ili ubarikiwe unatakiwa ufanye kitu gani mahali hapo. Ili ubarikiwe, watu walishaachilia masadaka hapo. Ili ubarikiwe, watu walishamwaga damu hapo. Ili ubarikiwe, unatakiwa kufanya nini? Ni maombi gani ambayo unatakiwa kuomba? Na ndio maana sisi peke yetu hatuwezi kuomba, lakini Roho wa Bwana hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu anaomba kwa kuugua. Ukisoma Warumi utapata haya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake maombi yetu yanaongozwa na kusaidiwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Ni namna gani unaweza ukalichezesha anga la mahali ulipo na ukaanza kuzipokea ahadi za Mungu? Ni namna gani unaweza ukachezesha anga na kubadilisha kabisa labda laana ambayo ilikuwa imetawala pale, labda vifo ambavyo vilikuwa vimetawala pale. Maanake unaweza ukajicheki ukachunguza kabisa, ukaona kuna vitu ni trending, ni vitu ambavyo vina mwendelezo, ni kama vina chain kwenye eneo lilopo, ni vitu ambavyo misiba kwa watoto haiishi. Ukiangalia unaona mtoto wa fulani aliondoka, mtoto wa fulani, mtoto wetu aliondoka, mtoto, yani unaona kabisa kuna kitu hakipo sawa, unaona kabisa kuna kitu hakipo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anga linafanya kazi. Are you listening? Anga linafanya kazi. Nitakusomea baadaye, nitakusomea uweze kuona kabisa namna ambayo hata vita yetu sisi tunatakiwa tuifahamu vipi na tunapaswa tupambane nayo vipi, maana vita yetu si juu ya damu na nyama. Are you listening? Bwana Yesu akusaidie uweze kuelewa hili. Waefeso 6 utasoma mistari kadhaa pale, lakini nikikukimbiza kwenye mstari wa 12, neno la Mungu linasema maana vita vyetu si vita kati yetu sisi na binadamu, yani si juu ya damu na nyama, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Manake tunapigana na watawala wakuu wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Are you listening? Kwa manake vile ambavyo unatamani kupata kitu fulani, ni lazima ukikomboe. Ni lazima kuwe kuna mapambano, ni lazima kuwe kuna maombi ya vita, lazima kuwe kuna maombi ya vita. Manake unachokitaka tayari kinamilikiwa mahali, unachokihitaji kinamilikiwa mahali. Sasa Mungu akusaidie uweze kulielewa hili, kwa sababu tutakuwa na siku 7 za kufungua anga la baraka. 7 day respectively kabisa. Siku 7 za kufungua anga la baraka zako. Mimi sijajua ni kwenye ndoa, baraka ya kwenye ndoa, baraka ya kupata ndoa ama kuimarisha ndoa, baraka ya kazi kupata kazi ama kuinuliwa kazini, baraka kwenye eneo la afya, uwe na afya njema, magonjwa asiwepo. Mimi sijui ni anga la baraka labda kwenye eneo la biashara yako, una struggle sana mahali ulipo, labda wengine unaona kabisa wanakuwa successful, wanafanikiwa, lakini wewe una struggle sana mahali ulipo. Labda ni anga la baraka kwa ajili ya kupokea na kuwapata watu sahihi, eneo la uchumi wako, anga la baraka kwenye eneo la kibali ama ongezeko lolote katika maisha yako.
Mungu aliwahamisha watu wake sometimes alipotaka kuwabariki zaidi. Ni kitu ambacho lazima ukielewe. Omba, ukiona vitu havitokei, omba, muulize Mungu, what is happening here? Ni kitu gani nikifanye hapa? Mungu atakupa maelekezo. Kuna watu Mungu aliwapa maelekezo kwenye Biblia wakapambana eneo hilo na wakatoboa. Na kuna watu Mungu alitengeneza mazingira ya kuwahamisha. Case study yetu ni Ibrahim. Utaona namna ambavyo Mungu alimuhamisha akampeleka mahali kwingine, nchi ya ugeni kabisa, akamweka kule na anampa maelekezo ya kwamba utamiliki na kutawala, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Anampa maelekezo kwenye maeneo mengine kabisa alimuhamisha. Bwana Yesu akusaidie uweze kuelewa hili. Na ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba eneo lako lipo tayari. Ni swala la kuingia kwenye maombi tu, kuingia kwenye maombi tu na kufungua lango la baraka. Manake lango lako la baraka linaweza likachezewa pia na watu ambao wanatawala huu ulimwengu, wanaweza wakachezea anga lako la baraka. Unashangaa utoboi, unashangaa ufanikiwi, mahangaiko ni mengi sana kwenye maisha yako. Inafika mahali unakata tamaa. Bwana Yesu akusaidie uweze kulielewa hili. Na ndio maana nilitoa mfano nikakwambia unaweza ukawa sehemu fulani na ukafanikiwa sana, ukafanikiwa sana, lakini ukitoka hapo ukaenda kwingine ukajikuta usifanikiwe kabisa. Wewe ndo yule yule uliyefanikiwa sehemu A, akili zako ni zile zile, uwezo wako ni ule ule, creativity iko pale pale, nguvu zako ni zile zile, muonekano wako ni ule ule, lakini kwa nini ulifanikiwa sehemu A na unashindwa kwenda kufanikiwa sehemu B? Why? Anga, anga, mtu wa Mungu, anga, anga. Bwana Yesu asifiwe. Manake pia kuna sehemu labda ulishindwa kufanikiwa, Mungu anaweza akakupa maelekezo ukaenda kufanikiwa mahali pengine ama eneo lingine kama Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukafanikiwa hapo, usifanikiwe hapo, unaweza ukafanikiwa. Haya mambo yanahitaji maombi, kulijua anga lako, anga la mahali ulipo. Sasa tusiishi tu kienyeji, tusiishi tu kienyeji, tuwe na uelewa katika ulimwengu wa roho. Haya mambo nitakufundisha zaidi, kwa sababu tunaingia kwenye siku 7 za maombi ya mfungo kwa ajili ya kukamilisha mwezi huu wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maombi haya tunaanza siku ya Jumamosi tarehe 25 ya mwezi wa 5. Tunaenda mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 5. Itakuwa siku ya Ijumaa. Ni maombi ya siku 7 za kuhakikisha tunafungua anga la baraka zako. Maybe umestruggle sana, umehangaika sana, mapambano yamekuwa mengi. Nisikilize, shiriki haya maombi. Shiriki haya maombi. Biblia iko wazi, inasema kuna mambo hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Sasa tufunge. Labda tuliomba sana, sasa tufunge pia. Labda tufunge pia. Tufunge sasa, tuingie kwenye maombi ya kufunga, halafu tuingie kwenye maombi ya vita. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Ni lazima kieleweke kwenye maisha yetu. Lazima kieleweke kwenye maisha yetu. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 8804. Zingatia sana, hakikisha tunaendelea kuwa karibu kwa ajili ya mawasiliano. Tuma message, piga simu, namna ambavyo tunaweza tukawasiliana, na ukahitaji ushauri wa kiroho, labda tukakusaidia mahali ulikwamo, natamani kuendelea mbele, kuna kitu katika ulimwengu wa roho natamani kukifahamu. Mungu akusaidie uweze kuelewa hili. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kabla ya kukimbia kwenda eneo lingine, lazima tuombe. Lazima tuombe. Na using'ang'anie, wakati mwingine using'ang'anie mazingira mahali fulani, using'ang'anie kazi fulani, using'ang'anie mahusiano fulani. Wakati mwingine Mungu anapambana kukutenganisha. Ibrahimu alitenganishwa na ndugu yake kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumbariki Ibrahimu. Sijui kama unaelewa. Wakati mwingine acha kung'ang'ania mazingira. Maybe Mungu anataka akutoe mahali ambapo kulikuwa kuna struggle nyingi na mahangaiko mengi, akuweke kwenye sehemu nyingine ili akubariki. Mungu abariki mtu popote. Listen to me. Mungu akubariki tu popote. Hapana, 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 iko kitu hakipo. Iko kitu hakipo. Iko kitu hakipo. Labda ulikuwa hauelewi. Ibrahimu alitengenezewa mpaka mipaka. Ukiachana na Ibrahim, Joshua aliwekewa mpaka ratiba za mipaka. Manake sawa, mahali mtakapokanyaga nyayo zenu, Mungu akamwelekeza Joshua, akamwambia mpaka huu, mpaka hapa, utachukua hapa mpaka hapa. Kwa nini Mungu alikuwa anatengeneza hizi ratiba za mipaka? Manake Mungu habariki tu popote popote. Mungu anabariki kwenye maeneo ambayo amekusudia kukubariki. Hapo ulipo Mungu amekusudia kukubariki kwenye hiyo biashara, hapo unapoishi. Na ndio maana watu wengi sana hata kwenye makazi mnayoishi mna struggle. Anga la mahali yapo, magonjwa hayaishi tangu umehamia kwenye hiyo nyumba ama kwenye hilo eneo. Unashangaa ni magonjwa, unajikuta uchumi wako unazidi kudidimia, mambo yameharibika kabisa tangu umeingia hapo. Did you pray? Anyway, tukutane baadaye. Mungu akusaidie. Na ndani ya hizi siku 7 tutakuwa tuna maombi ya usiku saa 5 kama ilivyo desturi yetu hapa madhabahuni. Maombi ya usiku saa 5 kwa siku zote 7, siku zote 7. Hakikisha unakuwa mwaminifu kufunga. Unatamani kuona mabadiliko kwenye maisha yako, kuwa mwaminifu kwenye eneo hili na utaona msaada wa Mungu kabisa kabisa, na kuhakikishia. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Mungu anakupenda zaidi.
Mungu anakupenda zaidi. Tumruhusu Roho Mtakatifu atutawale na kutuongoza katika haya maombi, kwa sababu tutakuwa na toba. Lazima ufanye toba kwa hilo eneo ulilopo, lakini pia tutakuwa na utakaso kupitia damu ya Yesu, na baada ya hapo tutaita uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana atawale mahali tulipo, atawale katika maombi ambayo tunaenda kuyaomba. Halafu tunaanza kuomba kwa habari ya mahitaji yetu. Tutaomba kwa habari ya ndoa, kazi, afya, watu sahihi kuja kwenye maisha yako, biashara, ongezeko kwenye eneo fulani, kibali, uchumi. Tutaomba kwa haya mambo, na Mungu ni mwaminifu sana. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Aliyeahidi kutenda atatenda. Sio mimi nitakaye kutendea. Mimi nitaomba pamoja na wewe, na tutamsihi Roho wa Bwana ataachilia majibu ya maombi yetu. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Sikufaa.